Tayari sisi tumejiandaa kuingia katika majadiliano ili kuweza kuzungumzia masuala ya ardhi oevu. Ardhi oevu ni moja ya sehemu muhimu ambazo zinahitajika katika uendelevu na uhifadhi wa mazingira. Iwapo hatutazihifadhi maeneo yetu oevu, basi kutakuwa na athari kubwa, hususan ikiwa mataifa sasa hivi yanakumbwa na mabadiliko tabia nchi. Nikizungumzia kwamba viwango vya joto ambavyo vinazidi kuongezeka katika ulimwengu vinahitaji ardhi oevu. Ardhi oevu ni nyingi na aina nyingi, kama vile katika watu wa pwani watajiuliza ardhi oevu ziko wapi? Wale ambao wapo katika misitu ile ya mikoko, basi ile ni ardhi oevu. Kama taarifa ya awali uliyoiona, hiyo ni moja ya zile ardhi oevu. Pia kuna vile vidimbwi vya maji ambavyo vipo katika maeneo tofauti tofauti kama vile Dunga, pia kunazo maeneo ambayo ni ardhi oevu. Lakini mimi ninao wataalamu hapa studioni akiwemo Enoch Ole Kiminta ambaye ni balozi mkubwa wa maji si Kenya tu bali Afrika nzima, akiweza kuweza kusukuma wananchi kuweza kutaka kufahamu, kuweza kuwapa uhamasisho wa jinsi ya kuhifadhi maeneo na kuhifadhi maji, na ni kuanzia kwenye mito, kwenye bahari hadi vile vile kwenye ziwa. Karibu sana studioni. Na vile vile pia ninaye Eunice ambaye pia ni mwanaharakati, ni mtafiti wa masuala ya ardhi na masuala mengineo yote yanayofungamana na mazingira. Tutakuwa pia tukizungumza naye kuweza kufahamu kwa kina, kuweza kujua hii ardhi oevu ina umuhimu gani kwa jamii yetu. Lakini kadri tunapozungumzia uhifadhi na maendeleo endelevu ya ardhi oevu, tuko katika hatari ya kwamba maeneo haya yapo katika hatari ya kupotea, kuangamia, na wanaolaumiwa ni binadamu, mimi na wewe. Lakini tunalaumiwa kwa nini? Na kwa nini tuko katika hatari ya kwamba maeneo haya yanaweza kuangamia? Nianze nawe Ole Kiminta, maanake najua wewe ni balozi na kila mwaka upo katika safari ya maji hapa nchini Kenya. Tunazungumzia ardhi oevu. Jana mumeisherehekea siku hii, lakini wengi bado nahisi hawajajua umuhimu wake, hawajajua kwa nini tunahifadhi maeneo oevu, na wengi wanajua kwamba tunahifadhi miti peke yake. Maeneo oevu tulianza kuyahifadhi lini? Ni swala moja zito, lakini tukizungumzia kwamba tupo katika athari ya kwamba ardhi oevu zinaangamia, zinaangamia kivipi na nani wanaziangamiza ardhi hizo oevu? Naam.
Asante sana kwa hilo swali lako Bwana Suleiman. Kwanza kabisa jina langu ni Enoch Ole Kiminta. Mimi ni afisa mkuu mtendaji wa Kenya National Water Resource Users Association, ambalo ni shirika ambalo inaleta watumizi wote nchini Kenya pamoja ndio tuweze kuzungumzia masuala ya rasilimali ya maji ya nchi yetu. Swali lako kwanza, ningependa kusema kwanza sababu ya kusherehekea siku ya ardhi oevu dunia mzima, lengo kubwa ni kujaribu kulete uhamasisho kwa wananchi, kwa Wakenya, kwa wadau wote, umuhimu wa ardhi oevu katika maisha ya binadamu na katika maisha ya viumbe ambavyo vinategemea hizi ardhi oevu. So katika nchi ya Kenya, kwanza kabisa ningependa kujulisha Wakenya kwamba tuko na ardhi oevu 10,000. Hiyo inamaanisha kwamba kila nchi yetu ya Kenya 3% mpaka 4% ina okupaiwa na ardhi oevu. So na hizi ardhi oevu iko na changamoto mingi sana, na changamoto ambalo linaongoza ni kwamba hizi ardhi oevu watu wanaingia ndani sana in terms of encroachment, kufanya mambo ya ukulima, kujikatia maplot na pia
Unasema
kujikatia mashamba ndio waweze kutumia kwa njia ambayo haifai. Hiyo ni janga kubwa ambalo linaathiri hizi ardhi oevu. Lingine ni kwamba kuna maendeleo ambayo inaendelea nchi ya Kenya, na hatukatai maendeleo, lakini tusipoangalia vile tunafanya hizi maendeleo ambayo ziko karibu na hizi ardhi oevu, basi tutaendelea kupoteza zaidi na zaidi na zaidi. Na tunaelewa kwamba umuhimu ya ardhi oevu inatusaidia kupambana na mabadiliko tabia nchi, na pia inatusaidia kusafisha maji yetu, na pia kuna wenzetu wa Kenya wanategemea hizi ardhi oevu kupata chakula chao.
ndio.
Asante.
Nikuhusishe nawe Eunice Kamau ambaye ni mtafiti wa masuala ya hali ya hewa na masuala pia ya hidrolojia kutoka kule Lewa. Karibu sana studioni.
Ardhi oevu ni moja ya sehemu kubwa, hususan nikirudi kwako Lewa, kwa sababu kuna vidimbwi pale. Lakini Kiminta ametaja si binadamu peke yake ambao wanahitaji hii ardhi oevu. Je, hawa wanyama ambao ndio kivutio kikubwa cha watalii humu nchini Kenya wanahitaji ardhi oevu kwa nini?
Asante sana Suleiman. Kwa majina tena ni Eunice Kamau, mtafiti wa mazingira kutoka Bunge la Lewa. Na kwa kufuatilia swali lako, ni kweli wanyama pori wanahitaji maeneo haya oevu, na ni kwa sababu mojawapo ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa hizi ardhi oevu ni kwamba kuna wakati ambapo tunapata jua jingi sana. Hivyo wakati ambapo kuna jua kali, drought season, tunapata kwamba wanyama pale Lewa wanategemea maeneo haya kwa ajili ya chakula. Pia kuna wale ndege wa maji ambao wanatagia mayai pale, wanazalia pale. Hivyo maeneo haya ni muhimu sana kwa wanyama na pia ndege ambao wanakaa pale katika maeneo hayo na kutagia hapo na kufanya ile idadi ya wanyama kuweza kuongezeka.
Na tunapozungumzia kwamba maeneo haya yako katika hatari ya kuangamia, si Lewa peke yake, nchi nzima, lakini tumesikia kilimo uendelevu. Kwa nini tunawapa uhamasisho wa Kenya ama binadamu kwamba sharti tuweze kuhifadhi maeneo evu? Umuhimu wake ni nini? Inasaidia nini katika mazingira hasa?
Ndio, uhamasisho ni muhimu sana kwa Wakenya na pia watu wote ulimwenguni ili kuweza kuhifadhi maeneo haya oevu. Na jambo la muhimu zaidi ni kwamba maeneo haya oevu huwa yanahifadhi zile gasi mbaya kutoka angani. Kwa mfano carbon dioxide, metheni, gasi hizo mbaya ambazo zinafanya ulimwengu ukue na joto jingi sana. Maeneo haya oevu yanahifadhi hizo gesi na kufanya ardhi iweze kumoderate lile joto. Pia kuna unamna namna wa viumbe na mimea katika maeneo haya. Hivyo ni muhimu sana kuweza kuhifadhi maeneo haya ili tuweze kuhifadhi ule unamna namna wa mimea na pia wanyama, that is biodiversity. Pia kuna kama jinsi Enoch ameweza kutaja, jamii inaweza kupata riziki kutoka maeneo haya. Kwa mfano kuna wale ambao wanategemea maeneo haya kwa utalii, na pia kuna wale ambao wanategemea maeneo haya oevu kwa ajili ya uvuvi, na hivyo wanaweza kupata riziki kutoka maeneo haya oevu, na hivyo yanapaswa kuhifadhiwa. Tunapaswa kutia jitihada jingi sana kuweza kuhifadhi maeneo haya kwa ajili ya watu na pia kwa ajili ya wanyama.
Enoch, turudi kumfafanulia Mkenya aelewe maeneo oevu, kwa sababu huenda tunajizungumzisha hapa studioni. Kuna wale wanahisi kwamba maeneo oevu ni nini, manake yule ambaye hajaelewa ni wetlands, lakini wetlands zinakuwa zinabainishwa vipi? Zinakuwa defined vipi? Hii ni ardhi oevu, hii si ardhi oevu. Na ardhi oevu Kenya, labda pia ukitutambulisha tuweze kuzijua kadha wa kadha ni gani na ziko wapi? Manake sasa hivi nimeona kwamba serikali imetambua takriban maeneo 9,000 akiyataja kwamba haya ni maeneo oevu ambayo inalenga kuyahifadhi.
Ardhi oevu ama kwa kilugha ya Kimombo ndio tunaita wetlands ni mahali ambayo maji either yanatiririka, yana collect pamoja, na kwa lugha ambayo Wakenya wanaweza elewa kwa haraka, ardhi oevu ni mfano Lake Naivasha kwa mfano, mito zetu, wetland kama Ondiri mahali tulikuwa jana tukisherehekea siku ya ardhi oevu. Hizo mahali popote ambapo kuna maji ambayo ni maji ambayo ni safi, ni fresh water, ndio tunaita ardhi oevu kwa ufupi. Na nilisema katika nchi ya Kenya pia ni signatory ya kama nchi ambayo iko na wetlands of international importance. Na katika nchi ya Kenya tuko na hizo na Ramsar site ambayo ni 6 ambayo imeweza kuidentifyiwa ndio iweze kuwa ardhi oevu na iweze kuhifadhiwa kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu iko na umuhimu kubwa sana katika livelihoods ya wananchi na katika kuhifadhi biodiversity ya nchi ya Kenya.
Naam, umeweza kuyabainisha kwa uzuri sana. Hivi majuzi tumeona kule Lake Nakuru kumekuwa na ghasia ambapo wananchi walalamika kupotea kwa jamaa mmoja, lakini ardhi hii ni moja ya maeneo ambayo wananchi wamekatazwa kuvua. Kwa nini shughuli za uvuvi zinapigwa marufuku katika mto Nakuru ambapo tunajua ni moja ya mito ambayo iko na samaki wengi tu?
Ni kweli kabisa, Lake Nakuru ni mojawapo ya Ramsar site ambayo imetambuliwa na Ramsar Convention kama ziwa ambayo ni iko na umuhimu zaidi. Pia Lake Nakuru pia tunaelewa ya kwamba it's a gazetted national park. So hiyo ni kusema ya kwamba iko protected from activities kadha wa kadha. So hawa wananchi ambao wanaenda kuvua katika ziwa Nakuru, shida moja tuko nayo na hiyo samaki ya ziwa Nakuru imethibitishwa kwamba na shirika la KMFRI, Kenya Marine Fisheries and Research Institute, kwamba hiyo samaki si samaki mzuri kwa afya ya binadamu, si chakula mzuri sasa ya kulisha ama kuuzia wananchi. Sababu ni kwamba hiyo ziwa inapata maji chafu mingi kutoka jiji la Nakuru, na likienda katika hilo ziwa, samaki pia wanaweza anza kukula hizo bakteria ambayo inatokana na maji chafu, na hiyo bakteria inakuwa juu sana na mambo ya high metals kwa lugha ambayo watu wataelewa. So unapata binadamu wakiendelea kukula, ndio tunaanza kuona makesi ya kansa, maugonjwa ya hapa na pale ambayo haieleweki. So hiyo ndio sababu kwamba kuna hiyo msukosuko katika ziwa Nakuru. Yeah.
Hiyo ni swala la mwingilio wa binadamu katika maeneo ama ardhi oevu ni moja ya swala ambalo limeibuka katika kauli zenu, ambapo binadamu wanahitaji haya maeneo oevu licha ya kwamba wanapata riziki zao, lakini pia unapata kilimo kinachotumia kemikali ama zile madawa ya dawa ya wadudu, pesticides zile zinachangia pia kuharibu maeneo haya oevu ambayo bado yanahitajika na wanyama wa pori na wale wale pia mifugo yao wanaenda kunywa maji yale. Vipi tunaweza kuwahamasisha kwamba mnapotumia ardhi hii basi mnahitajika msitumie dawa hizi za wadudu ili kulinda mto huu kwa ajili pia ya kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji?
Ndio, ni kweli wanajamii wanahitaji kuelimishwa kuhusu njia ambazo wanaweza kufanya kilimo bila kudhuru maeneo haya. Na kwa mfano kama buga la wanyama la Lewa Wildlife Conservancy tumeweza kufanya mikakati ya kuweza kuelimisha jamii mambo ambayo wanaweza kufanya sustainable agriculture ambayo wanaweza kufanya ili kuweza kupunguza madhara ya kilimo kwa zile chemichemi ambazo zinapelekea maji katika maeneo haya oevu. Hivyo wanajamii wanastahili kuelimishwa kwanza umuhimu wa maeneo haya oevu, umuhimu wake ni nini kwa wanyama na pia kwa jamii nzima, na wakiweza kufanyiwa uhamasisho basi wataweza kwa kimombo kuembrace zile mikakati ambazo zitakuwa zimewekwa ili kuweza kufanya kilimo ambacho hakitaathiri maeneo yale, zile chemichemi, ile vijito ambavyo vinapelekea maji katika maeneo haya oevu.
Umezungumzia eneo lako, lakini pia kuna eneo pana la eneo la Mlima Kenya, na hiyo mito, baadhi ya mito inarudi tu na kukusanyika katika eneo moja. Hamasisho hii kama ni kuifanya, mnaifanya vipi? Mtaifanya Timau peke yake ama mtahakikisha pia mumefika Isiolo na Laikipia ili kuhakikisha kwamba hawa pia wanaelewa? Maanake baadhi ya mito ikitoka Laikipia inaelekea bado mpaka maeneo ya Timau na Isiolo, inaenda inakutanika pamoja.
Ni kweli kuhamasisha na kuelimisha jamii linapaswa kuwa from top down. Wakati ambapo unahamasisha, unapaswa kuhamasisha mahali kubwa ili watu waweze kuhifadhi maeneo haya. Kwa mfano, tunapaswa kujumlisha mashirika ambayo yanahifadhi maeneo haya, si shirika moja tu, bali wanapaswa kushirikiana ili kuweza kuhamasisha watu ama Wakenya ili waweze kujua umuhimu wa maeneo haya na mahali ambapo Vijito vinatoka, zile chemichemi. Kwa mfano Mount Kenya, zile chemichemi ziko pale zinatengeneza vijito na hizo vijito zinaenda kupelekea maji katika maeneo oevu. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu, kila Mkenya na pia mashirika na pia serikali kuweza kuungana pamoja na kuweza kutia jitihada ili kuweza kuhifadhi maeneo haya.
Yeah. Kidogo tu Suleiman, niongeze tu kidogo kuhusu mambo ya uhamasisho.
Bila shaka, bila shaka.
Sisi kama shirika pamoja na washikadau wetu, kwa mfano shirika ambalo limetunzwa na sheria ya maji nchi ya Kenya inaitwa Water Resources Authority pamoja na partners wetu WWF Kenya. Jambo moja ambalo tunafanya kuhakikisha kwamba wananchi wameweza kuelewa hizi ardhi oevu zinafaa kuhifadhiwa na ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha ya kwamba chochote ambacho anafanya haidhuru hizi eneo oevu. One, ulitaja kwamba tunafanya safari ya maji kutoka mwanzo hadi mahali inamalizia, inapeleka maji yake. Na maji inaweza kuwa inaenda kwa ziwa, inaweza kuwa inaenda Indian Ocean, inaweza kuwa inaenda kwa wetland, mahali popote. So tunafuata hii maji mpaka mwisho, tukiangalia ni shida gani, ni changamoto gani mito zetu zinapitia. Tunaweza keti chini na tunaketi chini na wananchi, tunatengeneza kitu inaitwa action plan, tuna identify issues na tunasema hizi issues ni nani anahusika, anapewa hiyo jukumu ya kuhakikisha kwamba shida hilo, kama kwa mfano ni kuchafua mto, ni fulani anachafua, anaambiwa sasa rekebisha tabia yako kupitia kuangalia kwamba hii mito haichafuliwi. Pia ningependa pia kuhamasisha kwamba kama shirika tumeweza shirikiana na WWF Kenya pamoja na Water Resources Authority, tumeweza kuanza program inaitwa Citizen Science. Hiyo siwezi jua kwa Kiswahili, lakini tunataka kutumia wananchi wa Kenya wenyewe waweze kumonitor hizo wetlands, kuhakikisha ya kwamba ni uchafu gani ambayo inaingia kwa hizo wetlands na ni vipi wanaweza ungana pamoja kupitia hiyo data wana collect ya water quality, ndio waweze kuketi pamoja na ku identify solutions ambayo wanaweza fanya pamoja ndio waweze kuhifadhi hizi ardhi oevu.
Kabla uondoke, maanake kwa nikuuliza swali lili hili, swala la wakulima, tunaona si katika maeneo ya Narok, Kajiado, baadhi ya maeneo yanahitaji haya maji ambayo yanatiririka ili kuendeleza kilimo chao. Athari yake kubwa ni kwamba wengi wanatumia kemikali za sintetiki badala ya kutumia kemikali zile ambazo ni za kiasili. Hizi zinaiathiri vipi haya maeneo oevu ama ardhi oevu na pia mito yetu kule ambako maji haya ambayo tayari yashachafuliwa inakwenda, kama mfano uliotoa kwamba baadhi ya maji na mitiririko ama yale maji taka yanakusanyika katika mito muhimu na yanaifanya kuwa athari zaidi.
Yeah. So ndio nimesema tumegundua ya kwamba mito zetu ama hizo ardhi oevu ni machafu sana. Ni maji ambayo huwezi kunywa, huwezi vua samaki, huwezi ogelea na hakuna maisha, hakuna chombo, kiumbe chochote kinaweza ishi huko. Na tunataka kurekebisha hiyo, kuhakikisha kwamba unaweza kunywa maji huko, unaweza vua samaki huko, unaweza ogelea huko, na pia unaweza pata wale wanyama ambao mandege ambao wanaishi huko wanaweza vutia utalii. So jambo moja ambalo tumetia maanani sana kama wadau katika sekta hii ya maji ni kuhusisha wananchi wa Kenya kuangalia ya kwamba na kujua ni athara gani ambayo hizo kemikali wanatumia yanaleta katika rasilimali hizi za maji. Ndio tukasema tuwanunulie vifaa ambayo ni rahisi sana kutumia, vifaa rahisi sana kutumia kupima quality ya hiyo wetland yao, ya hiyo mto yao na hiyo lake yao. Wanaangalia wakifananisha na ile standards ya WHO ama zile standards ambazo zimetengenezwa kuangalia kuhifadhi maji katika East Africa, because tuko na East African standards ambazo tuna compare usafi ya maji yetu, na tumeweza kuona matokeo mazuri kwa sababu unakuta wanapata kama kwa mfano maji ni machafu sana, pengine kuna mnyonyoko wa udongo mahali fulani, wanaweza kuona hii ndio kiasi ya mnyonyoko wa udongo imetendeka katika mto huu na ni fulani ndiye anahusika, na wanaweza muendea wanamwambia hapana, rekebisha vile unafanya ukulima wako, kwa sababu unadhuru mto wetu. Na inahusisha Mkenya wa kawaida mpaka wale wenzetu wako katika private sector. Of course tukifanya pamoja na shirika la Water Resources Authority. Yeah.
Eunice, tumeona katika mataifa mengi sasa hivi, lakini nirudi kwa mfano wa jiji la Nairobi. Nairobi kukinyesha kwa dakika 10, kuna baadhi ya barabara hautapita. Hii inamaanisha kwamba kuna baadhi ya maeneo oevu ambayo Wakenya waliyanyakua, wakayabadilisha na wakaweka makazi. Na iwapo huo ndio mwenendo, vipi ambavyo tutaweza kuhakikisha kwamba maendeleo na rasilimali zinakaa mahali pamoja bila mmoja kumwingililia mwingine?
Ni kweli wakati ambapo kunanyesha mara nyingi tunaona maji mengi sana, na hii ni wakati ambapo hakuna kwa kimombo proper planning.
Ndio.
Wakati ambapo majiji yanaweza kujengwa hivyo, wakati ambapo majiji ama vyumba vinaanza kujengwa, kuna shirika kwa mfano NEMA linaweza kufanya EIA, Environmental Impact Assessment, ili kuonyesha madhara ambayo yanaweza kutendeka kwa lile eneo wakati mvua inanyesha. Na pia kuna policies ambazo zimewekwa, mikakati imewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba majengo hayajengwi katika mahali ambapo maji yanapitia ama karibu na ile maeneo oevu. Hivyo mashirika yanapaswa kuhakikisha kwamba kabla majengo yanajengwa, wanapaswa kufanya mikakati ili kuweza kuhakikisha kwamba yale maji hayako karibu na maeneo oevu, na pia yale maji yako na proper drainage system ambayo yanapelekea maji katika vidimbwi vya chini.
Asante. Nikirudi nataka kuja kuangazia teknolojia inaweza kutumika vipi kuweza kujua, je, hii teknolojia inaweza kuweza kutumika kuangalia maeneo oevu iwapo yameanza kufurika ama yameanza kuangamia na kwa sababu ya ukame yanaweza kuhifadhiwa vipi? Maanake teknolojia ndiyo baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutumika kuweza kuhifadhi mazingira kwa sasa. Tupate pumziko fupi, tukirudi bado ninao wageni wangu studioni, tutakuja kuyaangazia hayo. Vile vile nimuulize Kiminta iwapo Nairobi ni jiji ambalo linahitaji kuwa na maboti ndani yake ama ni mipangilio ndio duni.
Mtu akikukosea, jaribu kuketisha mwenzako chini, mwelezee kama kuna shida, ajue shida iko wapi, than kukata mwenzako. Maanake hata ukimkatishia maisha ile, kama ni tatizo halitakuwa limeisha. Ni sawa, maanake.
To tell that happened right here at the Bauhaus.
Karibu sana. Kama ndio kwanza unaanza kujiunga nasi, basi unatazama taarifa za yanayojiri, ambapo katika sehemu hii tunaangazia majadiliano tukizungumzia masuala ya ardhi oevu, umuhimu wake hususan katika maisha yetu binadamu na vile vile viumbe vya ambavyo ni viumbe hai kama vile samaki, wanyama wa mifugo na vile vile hata ndege, wote wanategemea maeneo oevu. Hususan kuna wale ndege ambao wapo katika maeneo oevu, na iwapo basi hatutaweza kuyahifadhi huenda tukawapoteza kabisa, kwa sababu wengi wao wanahitaji kuweza kutaga mayai yao katika maji, ndiyo angalau maisha yao yaendelee kuwa. Hii ikimaanisha kwamba ekolojia hii iwapo basi itaweza kuharibika, basi kuna baadhi ya viumbe vitakuwa havitapatikana tena, wengine wakihama kutoka humu nchini na kuhamia katika mataifa mengine, kwa sababu huko ndipo ambapo kuna maeneo ambayo wanahitaji wao hawa ndege kuweza kuishi. Tukizungumzia baadhi ya ndege ambao walikuwa katika athari ya kuondoka na kuelekea katika mataifa mengine, lakini tunafahamu kwamba Iwapo tutakuwa tunataka kuwa na maisha bora, ambayo ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya endeleo endelevu, lazima tuweke mikakati. Maendeleo endelevu na ardhi oevu, je, zinaoeana wapi? Ndio pale narudi kuzungumzia swala la Nairobi. Jiji la Nairobi wiki jana tumeliona lilikuwa na mafuriko tele kila maeneo, na kuna wakati mmoja ambapo jiji hili lilishuhudia baadhi ya mijengo ikivunjwa kwa sababu ya kutaka kuhifadhi maeneo chepechepe. Lakini tukiangalia sasa hivi baadhi ya majengo bado yapo katika maeneo hayo, na jiji la Nairobi limekuwa jiji ambalo kama basi hauna boti huenda ukakwama kwenye upo. Ndio nimuulize Kiminta, je, jiji la Nairobi hali ilivyo sasa hivi ni mipangilio duni ama ni kwa makusudi hali ilivyo sasa?
Jiji la Nairobi kwanza kabisa ni mji ambalo lilijengwa katika eneo naita water catchment. Kwa sababu ukijaribu kuangalia vile Nairobi ilikuwa miaka hizo, tulikuwa tunaambiwa na mababu zetu ya kwamba wakati wa ukoloni mji wa Nairobi ulikuwa ukuwe Machakos, na lengo haswa ilikuwa ni kwa sababu mahali Nairobi imejengwa saa hii ni sehemu ambayo ni chemichemi ya maji. So lakini hatujui kenye ilitendeka wakati hiyo, ndio tukapata mji wa Nairobi umejengwa katika chemichemi ya maji.
Hata wewe uliupata hapa
Hata mimi nilipata ikiwa hivyo. Na pia nalaumu pia serikali si ya sasa ama ya juzi ama ile ingine, serikali zote ambazo zimekuwa tangu tupate uhuru, kwamba wamekuwa wakiruhusu development katika riparian za mito za Nairobi kama mto Nairobi. Watu wamejenga mpaka kwa mto, mpaka maji inakosa njia yake, inajitafutia njia nyingine. Ndio unaona ukiamka asubuhi moja barabara ni kama mto yenyewe, unapata sehemu zingine ni kama imekuwa ziwa yenyewe. Hiyo inatokana na kuruhusu wananchi kujenga mpaka kwa
kwenye kingo za mito.
za mito, kwenye kingo za mito Nairobi. So hiyo ndio sababu, na sababu hiyo mimi naweza sema ni sababu kusudi, kwa sababu katika hii nchi tuko na wizara ya lands, ya ardhi ambayo inafaa kuhakikisha kwamba ukipeana title unahakikisha kwamba hiyo development unafanya unaifikisha mahali inastahili, ili usi encroach katika kingo za mto Nairobi kwa mfano. Yep.
Amezungumzia nukta nzuri Eunice, kwamba tunaona mafuriko na mafuriko ni jambo la kawaida humu nchini Kenya. Je, unadhani tumefikia mahali kama taifa tunaweza kufahamu ama tuna teknolojia ya kujua kwamba haya maji yalivyo sasa hivi yataleta mafuriko na tutaanza kutoa zile onyo za mapema, early warning system, kwa watu waanze kujipanga kwamba hameni, kwa sababu haya maji hivi yanavyosonga ama hivi yanavyoongezeka, basi tunaweza kushuhudia mafuriko, na hata yakipungua pia tunaweza kujua haya maji yamepungua kwa kiwango gani, tusifanye shughuli hizi na zile.
Ndiyo, kuna baadhi ya teknolojia ambazo tunaweza kutumia ili kuonyesha athari ambazo zinaweza kuja hata kabla hazijatokea. Na kwa mfano kuna zile image, satellite image, kuna zile image za satellite ambazo tunaweza kutumia kuweza kuonyesha hali itakavyokuwa wakati ujao, hata kabla maafa hayajatokea. Pia kuna AI, kwa kimombo ni artificial intelligence. Kuna ile data ambayo imeweza kurekodiwa kwa muda. Ile data inaweza kuwekwa kwa ile mashini ya AI na inaweza kutuonyesha hali zitakavyokuwa wakati ujao, na hivyo kama serikali na mashirika mengine tunaweza kuchukua hatua ambazo zinaweza kuzuia maafa kutokea hata kabla hayajatokea.
Hii una maana kwamba misimu tunaweza jua kwamba hii misimu iko kwa namna gani kutumia akili mnemba.
Ndio, tunaweza kutumia ile data ambayo imeweza kurekodiwa awali, kwa mfano miaka 20 ama miaka 10 iliyopita, basi hiyo data ikiweza kuwekwa kwa ile mashini inaweza Kuonyesha hali zitakavyokuwa labda wakati ujao ama misimu, kwa mfano msimu wa mvua inaweza kuonyesha kwamba tunaweza kupata mvua kupita kiasi, na hivyo mikakati inaweza kuchukuliwa kabla ya jambo hilo kuweza kutokea na kuleta maafa.
Utumizi wa teknolojia kwako wewe unadhani utakuwa na matukio gani hasa tunaposonga mbele Kiminta? Manake umezungumzia safari zenu zile mnazozifanya, lakini kando na hapo kuna kukusanya data. Kando na tu mumewapa wakazi kwamba vifaa hivi mtaweza kupima ujua uchafu wa maji, usafi wa maji, hali ya maji kama ni salama. Na nakumbuka mwaka jana mkiwa katika mbuga ya Nairobi mkipima, mkilaumu sana wakazi wa Rongai kwamba wao ndio wamechafua mto Nairobi. Lakini kando na hilo, je, hii mito, je, unadhani kuna teknolojia nyinyi mnawazia kwamba zinaweza kutumika ama zipo tayari zimeanza kutumika kujua kwamba hiki kiwango cha maji kinaweza kuleta mafuriko ama kinaangamia?
Ndio, kuna teknolojia tayari tunatumia. Kwa mfano vile tunatumia wananchi wenyewe kufanya utafiti katika kuelewa afya ya hizi mto. Wanatumia hizi smartphone zao ambapo kuna teknolojia ama app ambayo wana download na tumeweza kuweka hizo parameters ambazo wanaangalia kulingana na uchafu ambayo inakuja kwa lake. Parameters ni kwa mfano kama pH ya maji, temperature, uchafu ya maji na pia kuna ingine inaitwa dissolved oxygen. Hiyo yote tunaweza jua, inaweza kutuambia kwamba ni kinyesi kiasi gani inaingia kwa mito yetu. Kwa mfano hii sewage, raw sewage ambayo inatokana na mji wa Nairobi kwa mfano ya? Ni kiasi gani ambayo inaingia kwa mto. So katika hiyo teknolojia hiyo simu tunaweka hiyo data yote kwa hiyo simu, inaenda kwa server, central server, inaweza kuanalyze hiyo data yote, inatuambia kiwango ya usafi ya hiyo mto, na pia yenyewe inaweza tuambia kama hiyo maji ni safi kwa binadamu na pia kwa wanyama wa pori ambao wanategemea. Yep.
Naam, amezungumzia teknolojia. Sijui nyinyi leo mnafanyaje? Maanake najua pale kwenu pia kuna vijito, kuna mito, kuna pia baadhi ya vile vidimbwi vya maji ambavyo viko pale. Ni wakati gani mnaweza kujua kwamba haya maji yako na athari, hata tutawaondoa hawa vifaru tuwasongeze mbali? Maanake tusipofanya hivyo basi huenda vifaru wale pundamilia wote wakachotwa na maji.
Pale katika mbuga la wanyama la Lewa tunaweza pia kutumia zana ingine ya teknolojia, kwa kimombo inaitwa River Gauging Systems. Hii zana inaweza kupima kiwango cha maji na katika kwa mfano wakati wa kiangazi na pia wakati ambapo tunapata mvua. Kwa hivyo ile data ambayo tunaweza kurekodi pale kwenye kile kifaa cha teknolojia, tunaweza kuwa na data ambayo inaweza kutusaidia kuona jinsi ambavyo zile patterns za maji, kiwango cha maji kinabadilika, na hivyo tunaweza kuona hadhari hata kabla haijaweza kutokea, kwa sababu ile pattern kama inaweza kujirudia wakati ambapo maji inafika kiwango fulani, basi jambo ambalo litatokea baadaye ni kwamba tutaweza kupata zile flooding. Hivyo tunaweza kuweka mikakati ili kuweza kutahadharisha ama kuweza kuwachunga wanyama kama ni channels, lakini ni kwa kusema hatujaweza kufika kiwango kile. Na pia tunahusisha GIS kuweza kupima urefu wa lile vidimbwi, kuona jinsi ambavyo kidimbwi kile kinabadilika mara kwa mara. Pia tunaweza kuhusisha jamii ili kuweza kurekodi zile sensor water quality. Tunatumia hizo sensor kuweza kurekodi water quality ndani ya lile buga na pia nje katika jamii.
Wenye wameona movie inaitwa Mufasa wana katika dakika chache za kwanza, Mufasa alihamishwa na wazazi wake sababu ya mafuriko. Sijui ni moja ya mikakati inayowekwa ili kuhakikisha kwamba familia pia za wanyamapori haziwezi kutengana na wenzao, manake ni jambo ambalo limeonyesha kama linaweza kuonekana mpaka kwenye kama filamu, ni kitu ambacho kipo.
Ndio kipo. Kwa mfano naweza peana mfano ambao umetendeka hapa Kenya kule Lake Baringo. Tuliweza kuona madhara ya mafuriko katika lile ziwa la Lake Baringo na wale giraffe ambao walikuwa katika ile island waliweza kuhamishwa na kupelekwa mahali salama. So ni jambo ambalo linaweza kutendeka iwapo adhari inaweza kutokea, basi hawa wanyama tunaweza kuwahamisha katika mahali salama.
Olbolosot ni eneo ambalo kwa wakati mmoja lilikauka kabisa, sasa hivi limeanza kuregesha hadhi yake. Vipi tulilinde tusirudi pale tulipokuwa? Maanake hii ni moja ya maeneo oevu ambayo ni muhimu, na iwapo tutailinda basi hata itaregesha baadhi ya wanyama katika eneo lile.
Ziwa Olbolosat ni ziwa muhimu katika nchi yetu ya Kenya na pia East Africa, kwa sababu sijui kama unajua kwamba ziwa Olbolosat inaenda mpaka nchi ya Somalia. Sijui kama unajua hiyo, leo umejua.
Sikuwa najua.
So ni ziwa ambalo ni muhimu sana, si kwa nchi ya Kenya peke yake, pia ni kwa nchi ambayo ni jirani ya Somalia. Pia Olbolosat ni ziwa ambalo ni muhimu kuhifadhi mandege ambayo zinasafiri kimataifa. Kuna ndege juzi, sijui miaka 3 imepita, sielewi kwa lugha yake ya Kimombo, lakini naielewa, inaitwa imeenda, lakini nitakwambia tu itarudi tu.
Itarudi tu.
So hiyo tayari inaonyesha umuhimu ya hiyo ziwa, na ni kweli kwamba hiyo ziwa
Yaani una maana kwamba ndege huyu hajaonekana kwa miaka 3, lakini sasa hivi amerudi.
hajaonekana kwa miaka 3, lakini sasa vile ziwa imeanza kurudi pia amerudi.
Amerudi.
Na unajua hapo pia ni maternity yake, anakuja kuzalia kwa hiyo ziwa, analea miezi kidogo, alafu anasafiri na watoto wake.
Watoto wake.
So ameanza kurudi. Lake Olbolosat imerudi, na ni kwa sababu ya mikakati ambayo wadau ambao wanafanya kazi katika sehemu ile wameweza kuketi chini na kutengeneza kitu inaitwa management plan. Na ninafurahi kwamba kaunti ya Nyandarua County imeweza pia kuhusishwa kuhakikisha kwamba hiyo ziwa imeweza kuhifadhiwa. Napenda pia ile approach wametumia, kwa sababu pia wanashirikiana pamoja na communities ambao wanaishi katika sehemu ile, wameweza kupeg na kumap riparian ya hiyo lake, na sasa hakuna mtu yoyote mwenye analima katika riparian ya hiyo lake. So kwa saa hii nafikiri ni hiyo lake ni funzo letu ya kwamba tusipoangalia mienendo zetu katika kuhifadhi ardhi oevu zetu, tunaweza poteza zote 10,000 ambazo tuko nazo kama nchi.
Naam. Kilimo cha mpunga ni moja ambayo pia ni athari sana katika kuharibu maeneo oevu, kwa sababu kilimo cha mpunga kinahitaji maji mengi sana, na tunapozidi kukua pia tunahitaji chakula, utoshelezo wa chakula na pia maeneo ambayo ni oevu. Kilimo hiki cha mpunga kinaweza kufanywaje kiwe endelevu na vile vile kihifadhi baadhi ya maeneo haya oevu? Maanake ndio swala ambalo pia nikifanya utafiti wangu nimeliona ni tatizo kubwa.
Punga ninajua kwamba inakuja kuaddress mambo ya ku enhance food security katika hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo pia tukifanya mambo ya kuhifadhi ardhi oevu zetu, pia lazima tuangalie kwamba communities pia ama nchi pia inapata chakula ambacho kinatosha, ndio tusiweze kuwa nchi ambayo iko na njaa. So elimu tu na watu waheshimu riparian ya hizi ziwa, kwa sababu shida ile tuko nayo ni wananchi kulima mpaka ndani ya ziwa ama ndani ya mto. So wakiweza hamasishwa, waelezwe ya kwamba ukifanya hii itadhuru hii, na hii maji ikiisha, hata hii ukulima wewe utafanya na nchi itakuwa na njaa. Pia watu waheshimu pia sheria, kwa sababu kama nchi tuko na sheria mzuri ambayo inalinda hizi rasilimali. Watu waweze kuheshimu sheria, watii sheria, na pia wale ambao wamepewa jukumu ya kuenforce hizi sheria pia waweze kufanya kazi yao vile inastahili.
Eunice, unadhani kuna pengo la sheria katika uhifadhi wa maeneo oevu, hususan katika zile sera ambazo zinaletwa? Maanake tumeona kwamba sasa hivi kuna zile sera ambazo zimekuwa zikipitishwa kama vile sera za carbon credit na carbon markets. Hizi sera zinafaa kuzingatia vipi pia masuala ya kuhifadhi ardhi oevu, kwa sababu ni moja ya sehemu muhimu ya kuhifadhi kaboni?
Hizi sera zinapaswa kujumulisha pia hizi ardhi oevu na ile gap ambayo tunaweza kusema iko pale ni kuhusisha jamii, kwa sababu baadhi ya maeneo haya oevu yanapatikana mahali ya jamii. Hivyo wanapaswa kujumulisha ama kuhusisha jamii wakati ambapo hizi policies zinatengenezwa, ili pia wao wawe na ile ownership ya zile policies, na pia wataweza kusaidia kuweza to implement katika maeneo yao. Kwanza wakijua umuhimu wa maeneo yale, pia waweze kujua jinsi ambavyo wanaweza kushiriki ama zile maoni ambao wanaweza kutoa wakati ambapo zile policies zinatengenezwa. Hilo litasaidia sana, kwa sababu wakati ambapo tunaenda kufanya uhamasisho, basi watakuwa wamehusishwa kutoka mwanzo wa kutengenezwa ile mikakati, zile policies, basi watakuwa wanajua umuhimu, watakuwa wanajua maoni yao yaliweza kuzingatiwa na kuweza kujumulishwa pale, na hivyo wataweza kuhifadhi maeneo haya. Ndio.
Bila shaka swala la sera ni swala moja ambalo ni la muhimu sana.
Yeah.
Tukiangazia sasa hivi kumekuwa na sera zinazozungumzia soko la hewa kaa, biashara ya hewa kaa humu duniani na vile vile fedha zinazotumika katika hewa kaa. Tumeona kwamba maeneo haya oevu ni moja ya vile vitu ambavyo vinaweza kuhifadhi pakubwa hewa kaa, na iwapo tunaweza kufanya pia, manake kando tunapanda miti, manake wengi wanadhani labda hewa kaa inalipwa kwa wale wenye upanzi wa miti peke yake, wenye kuhifadhi misitu. Je, hawa ambao wanailinda mito wanaweza kufaidikaje na soko la hewa kaa?
Asante sana kwa swali hilo. Jambo la hewa kaa ni jambo ambalo mimi mwenyewe nimezunguka karibu nchi yote ya Kenya nikiongea na wananchi. Ni jambo ambalo bado wananchi wa Kenya hawajaelewa kikamilifu kwamba hewa kaa ni nini na nini nafaa kufanya ndio niweze kupokea hizi fedha za hewa kaa. Ni jambo ambalo bado hatujaelewa kwa ujumla kama nchi. So changamoto kwa wadau ambao wanahusika na hili jambo la hewa kaa, tafadhali tujaribu kuelimisha wananchi zaidi mambo ya hewa kaa. Ya pili pia, tukiweza kuhifadhi hizi maeneo zetu ambazo ni ardhi oevu, pia zinasafisha hewa vile tu miti inaweza safisha. Pia kuna kitu inaitwa water carbon credits ambazo pia tukiweza tumia ardhi oevu zetu kwa njia inayofaa, pia kwa maji tunaweza pata hizo carbon credits ambazo tunaziita hewa kaa. Pia ndio tuweze kutekeleza hii mambo ya kuhifadhi ardhi oevu na pia wananchi waweze kubenefit na hiyo umuhimu wa wanahitaji hewa kaa.
Manake wananchi wanahitaji hamasisho, angalau kuna kitu.
Kuna policy ambayo tunafaa kupitisha katika nchi ya Kenya ambayo inaitwa Wetlands Conservation Policy.
Ndio.
Ilitengenezwa mwaka wa 2014 na ikapitishwa, na hatuelewi kwa nini haitekelezwi. Imelala, inaokota uchafu na ardhi oevu zetu zinaelekea kuisha. Na tusipoangalia vile hiyo policy itaanza kutekelezwa, basi mtindo itakuwa ni ule ule. Kila siku utaamuka hakuna Kimana Wetland, kesho utaamuka hakuna Lake Naivasha.
Na unataka kuchangia kwenye hilo?
Ndio, naweza kusema kwamba ni kweli kuna pengo kubwa sana kwa hili swala la hewa kaa nchini, na hamasisho linapaswa kufanywa kwa kina kwa wananchi wote, kwa jamii waweze kuelewa kwanza hii hewa kaa ni nini. Hivyo hapo kuna pengo ambalo linapaswa kuangaziwa kama nchi.
Lakini nyinyi kama Lewa ni moja ya wale ambao mnafaidi pakubwa katika kuweka masuala ya hewa kaa, wananchi wenu wanafaidika na hifadhi yenu. Muliwahamasisha vipi mpaka wakaanza kuielewa?
Ni kweli tuna shirika ambalo linaitwa Community Engagement. Tuna like a whole department that deals with the community awareness. Wanaweza kuhamasisha wa jamii kuhusu mambo kama vile sustainable agriculture, jinsi ambavyo wanaweza kuhifadhi zile chemichemi ambazo ziko katika mahali ambapo wanafanyia ukulima. Hivyo tumefanya mikakati kuweza Kuwahamasisha wanajamii. Pia tumefanya study like tumeweza kuweza kuidentify zile chemichemi na vijito vyote ambavyo vimo katika jamii, na pia tumeweza kuidentify zile ambazo ziko katika ile hifadhi, na tumeweza kufanya hivyo pamoja na jamii. Jamii wenyewe ndio ambao wameweza kusaidia kuweza kuidentify zile chemichemi, na pia tumeweza kufanya kazi pamoja na Water Resource Users Association na pia Water Resource Authority na pia county. Tumeweza kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuwahamasisha jamii umuhimu wa kuhifadhi zile vijito, zile chemichemi, na pia unawaonyesha kwamba wakati ambapo wanahifadhi zile chemichemi wao wenyewe wanafaidika, na pia wale wanyama ambao wako katika hifadhi la wanyamapori wanaweza kusaidika.
Asante sana, amezungumza kwa ufasaha na kwa uzuri na kwa kuelewa kabisa. Tumalize mjadala huu kwa dakika moja. Kiminta, jumla ya yote, wito wako ni upi hasa tunaposonga mbele, kando na yale madaftari na mabuku na sheria ambazo zinapata vumbi katika afisi za serikali, tunasongaje mbele?
Kwanza kabisa ningependa kabisa kuomba serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba ndio tuweze kuhifadhi ardhi oevu zetu. Tunaomba tuweze kutekeleza hii policy ambayo inaitwa Wetlands Conservation Policy. Hiyo ni moja. Ya pili, wito yangu kwa Wakenya wote, ardhi oevu si ardhi taka, bali ni ardhi ya utajiri. Asante.
Asante. Si ardhi taka. Eunice, nao unawaambiaje wa Kenya?
Jukumu ni letu kulinda nchi yetu, kulinda rasilimali zetu. Ni jukumu langu, ni jukumu lako kuweza kuhakikisha kwamba tunahifadhi maeneo haya oevu, kwa sababu yanasaidia sisi kama jamii na pia yanasaidia rasilimali zetu kuweza kuenda mbele ili tuweze kuwa na one common future.
Asante, tuwe na maisha ya baadaye ya pamoja kwa ajili yetu sisi sote, si sisi binadamu peke yake, ila viumbe hai wote hadi miti pia wawe na wakati ambao wanaweza kufurahia, kwa sababu tumeyalinda maeneo yetu oevu. Nataka nipate pumziko fupi, nikirudi pia takuja kuelekea mahakamani ambapo kesi yake Sarah Wairimu Cohen inaendelea leo hii katika mahakama ya Kibra. Kipi kinaendelea kule, tutakuwa tukielekea huko kuweza kufahamu zaidi, lakini kwanza nipate tama la maji.